فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, Shekhe, naomba kujua nini hasa maana ya Bida'a kiundani. Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Albid'atu kama hiya ma'rufatun min haythu alma'na al-lughawi, ay alhadithu, ay ash-shay'u almustahdathu alladhi lam yakun mawjudan qablahu biaslin ma'rufin. Bida'a kama ilivyo katika maana yake katika lugha, maana yake ni jambo ambalo limezushwa au jambo ambalo limeletwa na halikuwepo katika mfano wake asili maalum, kwa maana halikuwa na msingi ambao tokea mwanzo ulikuwepo, ikafuata tu hilo jambo msingi ule. Hiyo ndio maana ya Bida'a. Na pia Bida'a inakuja katika maana ya jambo geni au kitu kigeni, kitu kipya ambacho hakijazoeleka au kitu ambacho kimeanzishwa kilikuwa hakipo kabisa. Yote yanakuja katika maana kama hiyo. Na ndio maana hata katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuja kwamba yeye ni badi'u samawati wal ardh, badi' ay mubdi', kwamba yeye ndiye muanzilishi wa mbingu na ardhi, kwa kuwa vimeletwa hali ya kuwa vilikuwa hakuna mfano wake, hakuna asili ambayo ilikuwa ni mbingu kabla, wala hakuna asili ambayo ilikuwa ni ardhi kabla. Kwa hiyo yeye ndo akaviumba, akavileta. Kwa hivyo ni vipya ambavyo vimetengenezwa na kuwekwa hali ya kuwa vilikuwa havina asili mfano wake. Ama katika upande wa masala haya kwa mujibu wa sheria, kwamba Bida'a imefasiriwa katika hadithi za Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayezusha fi amrina hadha, katika jambo letu hili, yani jambo letu hili maanake katika dini yetu hii, ma laysa minhu, lile ambalo halimo katika msingi wa dini au halimo katika misingi iliyoasisiwa ndani yake sheria ya dini, fahuwa raddun, basi jambo hilo limerejeshwa kwake mwenyewe, kwa maana halikubaliki. Na katika mapokezi mengine amesema ya kwamba man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, kwa maana mwenye kufanya amali, mwenye kufanyia kazi jambo ambalo halimo katika jambo letu hili, basi jambo lake hilo litakuwa lenye kurejeshwa kwake, maana halikubaliki mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni katika miongoni mwa asili ya mambo ya kuitakidi au kuamini, au katika mambo yenye asili ya ibada, umurun i'tiqadiyya au umurun ta'abbudiyya, inaingia katika mambo kama hayo, mambo ya kiitikadi na mambo ya kiibada. Katika mfano wa hayo tu, kwa sababu mara nyingi huzungumziwa Bida'a katika masala ya kiibada. Mfano katika Bida'a katika masala ya kiibada, mathalan mtu akizusha jambo ambalo katika Uislamu halikutajwa kuwa hili lifanyike hivi, kabadilisha msingi au kazusha hasa kilichokuwa hakikuwepo. Mfano tukimwona mtu anaadhini, anasoma adhana kwa ajili ya sala ya sunna, tutamwambia kwamba la, hapana, hiyo ni Bida'a, ni uzushi katika dini, kwa sababu sala za sunna hazina adhana wala iqama. Hata ikiwa ni sala ya Eid, sala ya Eid, sala ya kuomba mvua, mfano hayo hazina adhana sana sala hizo. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni Bida'a wala haikubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano hayo pia yako mambo mbalimbali. Ama yale mambo tu ambayo watu wamezoea kuyaita Bida'a kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya, hiyo si maana katika maana sahihi ya Bida'a, kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya, na ni katika mambo ambayo ni mubahati, mambo ya halali kuyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutumia Colgate kupiga mswaki, wala hakutumia mswaki wa brashi, hakutumia taula kama hili la kwetu sisi wengine tunaita taulo. Hakutumia pengine microphones, hakutumia Hakutumia WhatsApp, hakutumia Facebook, hakutumia, haina maana haram kutumia vitu vile, au hakupiga picha, haina maana haram, lakini wala haina maana bid'a, isipokuwa sasa yale ambayo yatafanyika katika misingi ambayo kwamba hili jambo ni ibada. Mfano akituambia mtu kupiga picha ni ibada, tuambia la, si ibada. Picha ni jambo la mubah, la halali tu, au ni mubah ambayo ina ikhtilafu ndani yake kwa baadhi ya kauli. Kwa hivyo yako mambo ambayo yanaingia katika bid'a kwa mifumo kama hiyo, na yako mengine katika masala ya itikadi ambazo zinakuwa ni itikadi zinakhalifu misingi mikuu ya dini, kama vile mathalan kumuomba maiti kwamba maiti fulani niombee kwa Allah rehma zake, ambalo hili lina ikhtilafu za maulama. Kutawasal kwa mtu aliyekufa, amezikwa pahala mtu au ndio kishakufa, kwambie bwana fulani niombee kwa Allah kitu fulani. Swali ni ikhtilafu katika kuwa ni bid'a au kuwa ni katika jambo lenye kufanyika kisheria, lakini yako mambo ambayo yanafanyika vile vile yanaingia katika misingi kama hiyo. Kwa hivyo mwenye kutaka uchambuzi zaidi uko ndani, basi arudi katika kusoma masala haya kwa utulivu na kwa vituo, ili apate kufahamu ndani zaidi katika kusomeshwa kwa ilmu iliyokuwa sahihi. Si kila jambo ambalo Mtume hakulifanya sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Hapana, yako mengi ya kuyafanya na si bid'a, bali ni mambo ambayo ni halali kuyafanya na Uislamu haujaharamisha kuyafanya. Wallahu ta'ala a'lam.